Kucheza na movement za wakati au labda mpinzani yupo katika wakati gani.
Samu, mmeshinda lakini Simba mmepata wakati mgumu sana kutengeneza matokeo siku ya leo. Dakika za jioni huku tumeona dakika za nyongeza, pengine labda umeitazamaje timu yako ya Simba?
Mimi kwa Simba bado, yani kwa Simba bado kuna vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu mpaka dakika 45 ya kwanza tumeingia vyumbani ikiwa bado hatujapata goli, na sio kawaida ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu bado vimemiss, uwezo wa kukutana na wapinzani kwenda kuwafungua bado ni mbinu ambayo kocha anahitajika aende nayo, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa, pia tutakutana na klabu kubwa ambao kwenye level madaraja yetu tunashindwa kwenda kuwafungua wapinzani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kocha anatakiwa aingie na plan B ya kuweza kuwakuta wapinzani ambao wametengeneza wako wengi chini, tunaendaje kwenda kuwafungua? Kwa hiyo ni kwa sababu inatakiwa tuanze kutengeneza transition chini, tuwabembeleze waweze kunusa, wafuate mpira, then watakapokuja kupata mpira tunaenda kwa speed kwenda kuwa press, tunapata goli. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya, lakini yote kwa yote na mheshimu Fadlu Davids, yeye ndo anajua jinsi gani atarudi na vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi, na mimi next game watafanya vizuri zaidi.
Pengine labda ni ugumu wa mpinzani JKT siku ya leo, lakini tumeona mwalimu namna gani ambavyo alikuwa anahitaji alama tatu, washambuliaji wawili wachezaji tumeona Valentine Mashaka leo, tumeona Steven Desse Mukwala kwa wakati mmoja, viungo washambuliaji. Kwenu hii pengine inaleta matumaini gani kuelekea michezo ya mbele?
Yeah, kwa sababu leo game leo ilikuwa na umuhimu sana kupata matokeo. Ukiangalia sasa hivi game zipo karibu karibu. Kama zipo karibu karibu, afu kuna game inakuja, ndio maana kuna wachezaji ambao ni mzizi wa timu walikuwa wako nje. Ukimwangalia mtu kama Charles Ahoua, ukimwangalia mtu kama labda Mohamed Hussein Tshabalala walikuwa wameanzia nje. Maana yake ni nini? Anahitaji kutengeneza kikosi ambacho wachezaji wengine waweze kupata nafasi na wengine ukiangalia ratiba hairuhusu, na pia vile vile kocha anaendelea kuwatengeneza wachezaji ili kupata matokeo kwenye kila mechi. Kwa hiyo hii mimi naamini kabisa kwamba Mashaka hajaonekana kwenye mechi nyingi, leo amekuja kuonekana akiwa akiungana mbele pale na Mukwala. Kwa mimi naamini kocha kuna kitu anakitafuta, kutafuta level fitness ya wachezaji kwa wakati mmoja ili kuweza kupata matokeo.
Nataka uniambie namna unavyotazama Elie Mpanzu leo. Mchezo wa pili mtawalia anaanza kwa namna dakika zake chache, umeona ameleta sanaa mpya kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba ama bado na yeye tuombe Mungu?
Mimi naambia yaani swali lako linaendana na mimi ujumbe wangu kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu tusimpe maua mengi sana Elie Mpanzu kwa hiki anachokifanya, kwa sababu anaweza leo akawa na test ni nzuri, kesho akawa drop. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwombea Mungu kwamba sasa hivi hana game fitness, anajitafuta ili kuja kupata level nzuri. Ukiangalia hata mechi ya leo kuna attempt anazifanya, lakini zilikuwa ni poor na alikuwa anapiga nje, kuna nafasi nyingine na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mimi naamini atakuja kuwa vizuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, tunamuona kuna kitu anacho, si ndivyo? Hata Joshua Mutale mimi naamini nafasi tu, akipata nafasi kuna kitu atakuja kutuonesha. Kikubwa ni uvumilivu. Leo hii wanamkataa Joshua Mutale baadhi ya mashabiki na wanampa nafasi kubwa sana Joshua nani Mpanzu, lakini Mpanzu naye anaweza akawa ni machachari, lakini hana hatari kwa sababu ya hivi tunavyomuona. Level zao, nafasi zao zinalingana, lakini mimi naamini kikubwa ni kuwapa nafasi, watafanya vizuri kwa sababu Elie Mpanzu ametoka kwenye vilabu vikubwa. Naamini amekuja klabu ya Simba ina pressure kubwa sana, lakini mimi naamini atafanya vizuri kwa hiki ambacho anakifanya.
Mtu akikuuliza leo Mutale shida ni nini? Ukiwa anacheza unamuona ana shida gani ambayo labda wana Simba wengine wanashindwa kuiona ama wanamlaumu? Shida yake kubwa ni nini uwanjani?
Na ndio maana mpira uliokwisha kuna aliongea na kocha. Kuna kitu kama alikuwa anamwambia ni utulivu tu. Kuna vitu anavifanya ndani ya uwanja hana utulivu. Kwa hiyo inatakiwa ajaribu kuwa mtulivu ili afanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavifanya, unaweza ukasikia kwa mashabiki wanasema kwamba hiyo ni machachari lakini hana hatari kwa zile vitu anavyofanya. Anaweza kufanya kazi kubwa sana, mpira wake wa mwisho haujulikani wapi anaupeleka. Kwa hiyo yote kwa yote, kikubwa kule kwenye kiwanja cha mazoezi amsikilize sana mwalimu na kitu gani aje kifanye kwenye pitch, kwenye mechi ya ushindani. Mimi naamini kabisa kuna kitu Joshua Mutale anacho, kwa sababu pressure imemzidi sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu hivi vilabu viwili unaweza ukaja uko bora sana hapo kuja ukapotea kwa sababu ya kelele za mashabiki nje.
Bwana Charles Ahoua pamoja na maneno maneno, lakini amekuwa star wa timu mara nyingine tena. Anaipa alama tatu klabu yake ya Simba kwa penalti nzuri. Kwako Charles Ahoua, tusubiri au ndio ubora ambao ulikuwa unataka?
Ni mchezaji mkubwa kwa sababu ukizingatia kwamba alikotoka klabu yake yenyewe ipo kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo amekuja kwenye klabu ambayo pia ipo kwenye mashindano ya CAF, lakini kwenye link za CAF Simba ni top. Kwa hiyo anajua kabisa amekuja kwenye klabu kubwa ambayo ina mahitaji makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa atakuja kuwa mchezaji mzuri sana kwenye mwongo unaokuja. Sasa.